Kwanza katika huu mradi wetu mpya umejumuisha watafiti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa mfano tunao watafiti kutoka Uganda, tunao watafiti kutoka Kenya, tunao watafiti kutoka Lima, Peru. So hawa watafiti ni watafiti katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo mojawapo ya faida ya kujumuisha hawa watafiti wote ni kwamba tunapata ujuzi kutoka nchi tofauti tofauti, the way wanavyozalisha mbegu, the way wanavyofanya kazi ya kuzalisha mbegu na mpaka kuja kupata mbegu mpya. Lakini mwisho wa siku tuna kitu tunakiita germplasm exchange. Hapa huwa tunabadilishana material, kwamba material yetu ambayo yako vizuri kwa mujibu wa sheria za Tanzania na mujibu wa sheria za Uganda, lazima tuzifate hizi sheria tunapokuwa tunabadilishana haya material yetu ama hizi aina zetu za mbegu. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kwa kushirikisha wadau kutoka nchi tofauti tofauti itasaidia vile vile kupata mbegu nzuri zaidi ambapo zitaenda kufanyiwa utafiti kutoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine, na mwisho wa siku itaboresha tija kwa mkulima. Kuna no research no right to speak. Kwa hivyo tusipofanya utafiti hatutapata mbegu bora, na mkulima ili kilimo chake kiwe kina tija kinaanzia na mbegu. Mbegu lazima iwe bora, lakini at the same time hiyo mbegu iwe ni safi. Kwa hivyo sisi katika utafiti wetu tumekuja na mbegu tofauti tofauti ambazo ni bora, na hizi mbegu zina ukinzani wa magonjwa. Tuna magonjwa makuu kwenye viazi ambayo yanasababishwa na virusi, lakini hivi viazi pia aina hizi za mbegu zinazaa sana, kwa hiyo zinazaa sana ukilinganisha na mbegu zao.
Katika kuhakikisha mbegu zinawafikia zilizo safi, tunajitahidi kuweka mfumo wa mbegu, mfumo rasmi wa mbegu kuanzia hapa kwa watafiti, na tunao sasa, ili mbegu ziende mpaka kwa wakulima kule. Wakulima tayari walishaunda chama chao cha wajasiriamali, wana vyama au vikundi vya ujasiriamali ambavyo wanafanya sasa biashara hii ya mbegu na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata zile zilizo bora.
Mkulima akishapata mbegu bora, amezalisha viazi vyake, atapataje kuuza hivi viazi akapata faida? Na uuzaji saizi, masoko saizi si ati ni yale masoko ya kawaida ya unapeleka viazi sokoni, mteja anakuja ananunua kwa ajili ya kwenda kuchemsha, lakini pia tunaangalia jinsi gani tuweze kuwa link na mashirika mbalimbali ambao wanafanya, kwa mfano wale ambao wanatengeneza mikate ili waweze kuona jinsi ya kutumia viazi kwa mfano kwenye mapishi ya mkate badala ya kutumia ngano muda wote. Kwa hiyo tunaangalia ule mnyororo pia wa kuongeza dhamani kwenye zao lenyewe. Lakini vile vile tutajaribu kuangalia masoko sehemu nyingine, kwa mfano nje ya nchi. Wenzetu kwa mfano Uganda wanauza masoko ya nje, wanauza Europe. Pia tutajaribu kuangalia vipi sisi pia Tanzania tutawezaje kuweza kupata kufikia yale masoko ya nje.